Bana, hao mastaa ambao tunaona sasa hivi wako na sura nzuri, wana muonekano mzuri. Hapo nyuma walikuwa wana sura za tofauti na mionekano ya tofauti sana, na leo nakuletea namna ambavyo walikuwa wanaonekana hapo kitambo na namna ambavyo wanaonekana sasa hivi. Na hii list bwana itakuwa cha hoi sana, kwa sababu mionekano ya masaa imebadilika sana. Yaani hii list ukiangalia unaweza usiamini kabisa kwamba hao mastaa ambao nakuonesha ndio mastaa ambao tunawafahamu sasa hivi, na miongoni mwa hao mastaa ambao tunawafahamu wapo na muonekano mzuri na ni moja kati ya sukari ya warembo wengi sana wanampenda namna ambavyo yupo na handsome boy wake ni Diamond Platnumz. Diamond bwana, hapo zamani kidogo alikuwa na muonekano wa tofauti kinoma noma. Kwanza Diamond alikuwa ni mwembamba, yani mwembamba sana, tofauti na namna ambavyo yupo sasa hivi, ya mwili umeongezeka kidogo, sasa hivi amekuwa ni father fulani hivi, lakini hapo nyuma kidogo Diamond Platnumz alikuwa na muonekano wa kama mtoto fulani hivi, yani ukimcheki unaweza kusema kwamba huyu ni mtoto mdogo ambaye anajitafuta, anataka kufika sehemu fulani. Yani ukiangalia sura yake namna ambavyo imekaa, mdomo wake ulikuwa unazungumziwa sana mpaka akaja kuimba kwenye ile nyimbo ambayo aliimba na Fid Q kwamba watu walikuwa wanamuita yeye ni Domo, sasa hivi wanamuita Lips Denda kutokana na namna ambavyo amebadilika. So ukimzungumzia Diamond Platnumz unazungumzia mmoja kati ya watu ambao wamechange kinoma noma kutoka muonekano mmoja kwenda kwenye muonekano mwingine. Yani Diamond alikuwa design fulani hivi kama ametoka kwenye uzee ameelekea kwenye ujana. So huu ndo muonekano wa Diamond Platnumz wa sasa hivi na muonekano wa nyuma ambao tumeutazama. Unaweza ukaangalia hapo na ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi na umekienjoy kutoka kwenye muonekano wa Diamond Platnumz mpaka sasa hivi alipofikia, kitu ambacho watu wengi sana wanakifurahia kutoka kwa Diamond Platnumz sasa hivi. Yani anaendelea kubadilisha staili yake ya muonekano na anaendelea kuizingatia appearance yake kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na sasa hivi ni miongoni mwa watu ambao wana inspire watu wengi sana kwenye swala zima la muonekano. So Diamond Platnumz ndo ambaye tumeanza kumtazama akaingia kwenye hii listi na muonekano wake wa zamani ambao nimekuonesha na huu muonekano mpya ambao tunaufahamu sasa hivi kutoka kwa Diamond Platnumz. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hii list bwana inafurahisha sana. Sasa hapo kwenye nafasi ambayo inafuata tunamtazama Wema Sepetu, ameingia kwenye list yetu pia. And of course ukimzungumzia Wema wa miaka ya 2010 fulani hivi, unamzungumzia Wema ambaye alishinda mpaka tuzo ya Miss Tanzania. Sasa muonekano wa Wema wa kitambo kidogo ni tofauti na muonekano wa sasa hivi, na kama hufahamu, Wema hapo nyuma alikuwa na mwili fulani hivi mkubwa before hajafanya surgery ya kupunguza mwili wake. As you can see, hizo picha ambazo zinaonekana hapo, mwili wake ulikuwa ni mkubwa kinoma noma, na kile kipindi ambacho alikuwa anaishi na Diamond Platnumz, yani walikuwa couple na Diamond Platnumz, alikuwa anaonekana ni kama mtu fulani hivi ambaye amemzidi Diamond kinoma noma, yani alikuwa anaonekana kama ni mtu na sister yake, si ndio? Lakini sasa hivi Wema amekuwa na muonekano tofauti sana. Ukiangalia mwili wake ulivyokuwa sasa hivi anapendeza sana akivaa suti tofauti kabisa na zamani. Yani Wema sasa hivi kawa kiportable, unaweza ukamuita hivyo. So mimi kwa upande wangu, mimi binafsi, muonekano wa Wema Sepetu sasa hivi unanivutia sana, tofauti na namna ambavyo alikuwa anaonekana zamani. So muonekano wa Wema sasa hivi kuna namna umekaa, yani kuna namna amejipata kinoma noma kwenye muonekano wake. And of course kitu ambacho mimi nakienjoy kutoka kwa Wema Sepetu, hajali yani lile lifestyle yake ambalo alikuwa anaishi nalo kitambo bado anaendelea nalo. So muonekano wa Wema ndo wapo ambao nimekuwekea, muonekano wa zamani ambao tulikuwa tunaufahamu na muonekano ambao tulikuwa tumeuzoea, lakini sasa hivi Wema Sepetu yupo kwenye muonekano wa tofauti kabisa. Ni mwili wa Wema Sepetu umekuwa mdogo sana sana sana, ni si ndio? So Wema Sepetu kaingia kwenye list yetu pia na tumemtazama siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia baada ya kumtazama Wema Sepetu. And of course hapa tunaenda kumtazama Rayvanny pia kaingia kwenye list yetu. And of course Rayvanny bwana, tulikuwa tunamfahamu kama Raymond kipindi hiko before.
Hatujaanza kulitambua au kulisikia jina la Rayvanny, na Raymond ndo huyu hapa. Then kuna Rayvanny ambaye tunamfahamu sasa hivi. So Rayvanny kipindi hicho alikuwa anajitafuta sana, ndiyo maana muonekano wake hupo hivyo tofauti na muonekano ambao tunaofahamu sasa hivi. Amejipata, pesa ipo, yupo na mahusiano mazuri, lakini hapo kitambo ilikuwa tafran kidogo. Yani ukimzungumzia Rayvanny unazungumzia miongoni mwa mastaa ambao muonekano haukuwa vizuri kabisa. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nakifahamu kutoka kwa Rayvanny ni namna ambavyo alikuwa na muonekano fulani hivi, yani kama akapigwa na baridi sana, unajua ile unakuwa mweusi sana, lakini sasa hivi Rayvanny kajipata na ngozi yake imeanza kung'aa, yani muonekano wake unaonekana vizuri sana. Ndio maana Rayvanny sasa hivi anaringa, yani mwacha ringe, kwa sababu muonekano wake wa zamani ulikuwa ni muonekano fulani hivi ambao haukuwa poa kama ambavyo yupo sasa hivi. Na ndio maana watu wengi wanasema kwamba mastaa wengi wametoka uzeeni wameenda ujanani. We unaweza kaangalia tu hizo picha ambazo zinaonekana hapo, picha za zamani za Rayvanny, namna ambavyo anaonekana na sasa hivi namna ambavyo anaonekana ni tofauti kabisa. Yani unaweza kusema pale nyuma ndio alikuwa amezeeka, lakini sasa hivi amerudi kwenye ujana. So Rayvanny kaingia kwenye list yetu, and of course tumemtazama hapa kati ya hao mastaa ambao wamebadilika kwenye muonekano wao kinoma noma. So tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama pia Nandy. Ni miongoni mwa mastaa ambao wameingia kwenye hii list, na muonekano wa Nandy wa zamani kwenye upande wa sura hajabadilika sana, lakini moja kati ya kitu ambacho kimechange kutoka kwenye muonekano wa Nandy ni mwili wake. Bwana Nandy kitambo alikuwa mwembamba sana, tofauti na namna ambavyo anaonekana sasa hivi. Sasa hivi kidogo mwili umekuja kuja nini, kuna namna ameanza kuonekana tofauti, lakini ukimzungumzia Nandy ambaye alikuwa anajitafuta, bwana Nandy alikuwa mwembamba kinoma noma, na muonekano wake ni muonekano ambao ulikuwa watu wengi wanaufurahia kwa sababu alikuwa mwembamba na alikuwa na confidence, alikuwa anajiamini, na urembo Nandy alikuwa nao tokea zamani. Na wengine wanasema kwamba Nandy alivyokuwa hapo nyuma ndo alikuwa mrembo zaidi, tofauti na sasa hivi kwa sababu amenenepa, mwili umekuwa mkubwa na vitu kama hivyo, lakini hapo nyuma alikuwa mkali kinoma noma. So hizo ni comment tu za watu, lakini muonekano wa Nandy bwana umechange kinoma noma. Yani Nandy ambaye tulikuwa tunamfahamu ni tofauti na huyu Nandy. Kwanza mimi Nandy nilikuwa namuona kama ni mrefu fulani, au mrefu of course, lakini sasa hivi anaonekana kama mfupi. Ya ndio kitu ambacho nakiona kwa Nandy, amekuwa mfupi sana sasa hivi, ndio kitu ambacho nakiona sana sana kwake. So muonekano wa Nandy umechange kinoma noma na ameingia kwenye lesi. Tumemtazama siku ya leo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama pia Hamisa Mobetto kaingia kwenye listi, na sasa hivi unafahamu Hamisa Mobetto anaitwa kivutio cha taifa hapa Bongo, lakini muonekano wake wa zamani bwana alikuwa tofauti sana. I don't know. Kwanza kuna picha ambazo zinamuonesha Hamisa akiwa mweusi kama unavyoona hapo. I don't know muonekano wake ulibadilika vipi mpaka kwenda kwenye upe ambao anao sasa hivi. Ndo mambo ya pesa tena na kujipata ndo ambayo yamembadilisha Hamisa mpaka amekuwa hapo sasa hivi. Lakini ukizungumzia mmoja kati ya warembo ambao muonekano wao umechange kinoma noma, huwezi acha kumtaja Hamisa Mobetto. You can see muonekano wake wa zamani na muonekano wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, lakini pesa inawabadilisha watu wengi sana. So Hamisa Mobetto ndio ambaye ametufungia list yetu siku ya leo. Wewe pia unaweza kuniandikia kwenye sema comment star gani ambaye unamfahamu hapa Bongo alikuwa na muonekano wa tofauti kabisa, lakini baada ya kujipata na kupata pesa na ustaa amekuwa na muonekano tofauti, na unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho umeona kimechange zaidi. Let me know on comment section. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.